Wanakuna nazi. Mwana Simba unabaki kufanya nini na hao watu? Tuwaachie majumba waendelee kufanya shughuli za nyumbani. Sisi wana Simba twende Benjamin Mkapa, tukirudi tunakuta chakula tayari.
We maneno yao tumezoea, aya jeuri yao tumezoea. Boye babaki nyumbani kula kurara, boye babaki nyumbani kula kurara. Aya nasema babaki nyumbani kula kurara. Maneno yao tumezoea, aya jeuri yao tumezoea. Watoto wakota kula kurara, watoto wakota kula kurara, watoto wakota kula kurara. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo lazima tujitofautishe na wao. Na tunajitofautisha vipi? Kwanza, Jumatano unaamka na jezi yako ya Simba. Jumatano hiyo hiyo unaondoka nyumbani unakuja Benjamin Mkapa. Tofauti ya wao na sisi siku hiyo, wao watabaki jikoni, sisi tunakwenda Benjamin Mkapa.
Ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza. Baba mkubali mkatae jamaa ilobaki Simba. Baba mkubali mkatae jamaa ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba, Tanzania tunaitangaza ilobaki Simba. Baba ilobaki Simba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, tuendelee tena kuzungumza. Tukimaliza hapa tunaelekea Tabata Dampo, kuna shughuli nyingine huko tunakwenda kufanya kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana wana Simba. Hii ni wiki ya heka heka, na sisi hizi kazi tunaziweza na tunazifanya bila kuchoka, kuhakikisha kwamba wana Simba wanaitika, wanaitikia na wanakuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Jana tumetangaza mgeni maalum katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry, lakini vile vile tukaonesha nia ya kumwalika mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, na niwaambie tu kwamba amefurahi mno na anaweka sawasawa ratiba zake aje kujumuika nasi, aje kujumuika na Simba, aje kujumuika na Watanzania wenzie. Lakini leo niko hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum kuelekea katika mchezo huo. Safari hii tumedhamiria ubaya ubwela, na tunapiga kila engo, na tunakusanya kila nguvu, na tunamwalika kila mtu mwenye mchango mkubwa kwenye jamii hii ili mnyama aweze kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Wachawi wengi ndugu zangu, wabaya watu, msifikiri tunakwama tu kwa bahati mbaya, na watu wamekunja nafsi kweli kweli. Sasa lazima tualike nyuklia za kila namna kuhakikisha kwamba mnyama anafuzu na anakwenda nusu fainali siku ya tarehe 9. Kwa mantiki hiyo basi, niko hapa Ngurumo ya Radi kumtangaza mgeni wetu mwingine maalum ambaye atahudhuria mchezo wetu wa tarehe 9, naye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa Zurahoni.
Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, haleluya.
Tuhakikisha kwamba mnyama anakwenda nusu fainali. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kutoka Simba Sports Club tunakualika Mtume Boniface Mwamposa kwenye shughuli yetu ya tarehe 9. Bulldozer. Na tunafanya mazungumzo naye hapa, ikiwezekana kesho kwenye ibada tukawauzie waumini wake tiketi.